Pole na uchovu ndugu abiria. Tutakuwa dakika 10 za kujisaidia pamoja na kula. Tunaingia sheli mara moja, hapo tutafanya kila kitu na kuendelea na safari yetu.
Kaka, naomba na dirishani, najisikia kichefuchefu.
Wakati unakata tiketi ulisahau kama watembea na kichefuchefu. Sasa jichanganye, nifunulie mdomo wako nimwagie mabaki yako. Nitakutenganisha taya.
Ila kaka uwe na huruma basi.
Usiniongeleshe. Tuko mbioni watu kushuka wakali na kujisaidia. Na wewe kashuke kamaliza kichefuchefu chako chote tusumbuane njiani.
Hivi nikisema nisisimame utashuka wewe?
Nishuke niende wapi? Hutoona na chimba wala kuchimbua dawa. Sijanywa wala kula, napeleka nini nje? Na hii ni ngoma mpaka mwisho wa gari. Kazi kwako mama kichefuchefu. Eti usiposimama utaacha kusimama tangu tuanze safari. Ni mijuisi tu. Usisimame upasue kibofu. La sivyo msaada nitakaokupa, nitafungua kioo, utatoa kiuno nje, ujisaidie. Na usinimwagie punje zako za UTI. Sasa ziniguse hizo punje za UTI. Nitakunyofua loki ya hisia. Naweka kwenye begi naondoka naye. Upo nyonyo, safari njema.
Nawe pia. Jamani, Yombo, umebadilika, inaonekana una hela wewe. Mwadela baba.
Mwakijola mama.
Mwakijola.
Unauliza wajinongoneza.
Basi mimi niondoke.
Unazikiwa wapi?
Kwa heri.
Kijiji chenyewe kimezubaa kuliko zamani. Baada ya nyumba ziongezeke, ndo nyumba zimepotea. Huyu naye katokea wapi?
He, we Yombo, mambo. Yaani nimeambiwa na Suzi umekuja. Nikaamua kukukimbilia, umependeza jamani. Ndio umekuja kunioa si eti?
Hivi we naye umechomoka kulipochomokea kama mshale, hatujasalimiana vizuri ushanitundika kitanzi cha ndoa. Nikuoe nikupeleke wapi? Umeshinda kunyosha Kiswahili utamnyosha mwanaume wewe? He, uliniambiaga wanapenda mtu mwenye baiskeli, kwa hiyo ulivyoambiwa nimekuja ukanikimbilia. Uliambiwa nimekuja na baiskeli. Miaka yote hujampata mwenye baiskeli mwenzako. Watu wanaomba kuolewa na wenye magari mjini, wewe unaomba kuolewa na mwenye baiskeli kijijini. Wewe na baiskeli ya kazi gani? Na hiyo shape kama kiazi kitamu kinanuka tu kisamfu. Kwanza kwa taarifa yako sielewani na maex na unipishe. Hebu nipisheke mimi. Kujifanya napenda baisikeli, kumbe mwanaume wako wa kwanza aliye kubonyoa mlango wa fahamu wa asili ni baisikeli. Wewe na mwanamke unaendesha baisikeli datu Mwanza, utaacha kuongeza mchano.
Nakwambia Yombo kafika, ila hajaenda kwao. Nakwambia kale kadada kalikoolewa na baba yake, sijui kama wataelewana. Kana mdomo kale.
Hodi hodi, umuwamo kweli. Yaani aibu kweli, kutoka mjini unakuja kijijini unafikia nje.
Karibu.
Mbona sura ngeni? Mwenye nyumba katoka au alishauza? Maana naye akili yake ni mimi tu, sema kazeeka.
Mwenye nyumba ni yule yule, sema shida yako.
Kwani mpaka nikwambie wewe, we nani yake kwanza? Alafu mzee, na yani watu wanaagiza mabegi tatu vijijini, anaagiza mjini.
Koma wewe, mimi sio begi tatu wa mzee Manumbu. Mimi ni mke wa mzee Manumbu, yani mama mwenye nyumba.
Unasemaje? Na umeolewa lini?
Unaniuliza kama nani au umeagizwa na baraza la wazee kuja kumletea mafao mzee Manumbu? Kama yapo mletee, mimi yamefika sehemu salama.
Nani dada? Kabla sijaongea chochote kibaya, unijui sikujui. Mpigie mmeo mwambie Yombo kafika.
Simpigii. Utakujaje kwa mtu hana taarifa na wewe? Kwa makamo yako hayo ulionayo mpaka mnataka kuonana naye, naona kama mnataka kulingana uzee. Itakuwa ni kaka yako. Na alishaniambia kakaka ishakufa, sijui nani yake. Na naona tu kama unanichosha, na ingia zangu ndani, msubiri akirudi ingia naye kama ataukumbuka.
Dada, ushai kuparalyze hisia?
Yombo.
Present.
Nadhani sura yangu sio ngeni machoni kwako.
We si mganga wa kijiji na asiye kujua. Wakati watu wanawahi kukalili uchawi kuliko maandiko, utaacha kuwa famous.
Inatakiwa urudi ulipotoka. Wewe umefika tu, mizimu imenionyesha utasababisha tukose mvua kijijini na vitu vya muhimu. Hivyo unatakiwa uondoke.
We naye mganga umepagawa eti niondoke niende wapi? Wewe unaijua dawa unaisikia kwenye redio. We upo tu kunakula jua tulivu, unajua jua la dawa wewe. He, na ukaambie mizimu yako inikome. Ndio kwanza nimeingia kijijini najifanya najua sana. Kama imeshiba matembele ya mashamba ya kuzimu na ugali wa majivu, waambie wakanye walale. Wasinizoee mimi, nimezaliwa hapa na nimeijia kitovu changu. Sasa mizimu yako iambie izimuke na mambo yake. Mambo yangu wayaache, yatawabana, ni hayawatoshi.
Yombo, umefanya nini? Umeharibu kijiji.
Haribu kijiji? Ushawahi kuyatimba?
This time umeatimba. Bora ungelamba haja ya mtoto, hii umelamba ni nya mtu mzima. Bana uombi comment buku. Wataweka wakitaka clip, lakini sijawahi kujisikia hivi ninavyojisikia. Mungu wangu.